Yanga waifanyia umafia Simba kwa kiungo wa TP Mazembe. Taarifa kutoka DR Congo jana mapema zilikuwa zinahusisha klabu ya Simba kuwa katika mazungumzo ya kukamilisha usajili wa kiungo wa TP Mazembe Zemanga Soze ili kuimarisha eneo lao la kiungo, lakini taarifa zinadai kwamba Yanga wameingilia dili hilo na wako tayari kuweka mzigo wa maana kuizidi klabu ya Simba ili kuweza kuinasa saini ya kiungo huyo. Taarifa kutoka DR Congo zinaripoti kwamba klabu ya Yanga inatumia uzoefu mkubwa alionao, lakini pia mahusiano mazuri kati yao baina ya Yanga dhidi ya TP Mazembe, ambapo tayari wameshafanya madili kadhaa ya wachezaji akiwemo Chico Ushindi wa Kubanza ambaye alikuja Tanzania kukipiga ndani ya Yanga lakini alifeli na kurudishwa TP Mazembe. Hata hivyo pia Yanga wameshakuwa na mahusiano mazuri na TP Mazembe mara baada ya kufanya pia mabadilishano ya kiungo Mukoko Tonombe ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya ligi kuu ya DR Congo ambapo anachezea ndani ya TP Mazembe. Klabu ya Yanga inaripotiwa kwamba kuwatumia mawakala wa Mukoko Tonombe ambao ndio wanamiliki Zemanga Soze katika kukamilisha dili la mchezaji huyo, huku wakiweka kiasi cha shilingi milioni 350 kumnasa kiungo huyo Zemanga Soze ambaye tayari ameonyesha nia ya kujiunga na klabu ya Yanga kulingana na uwepo wa mastaa wengine wa DR Congo kama Juma Shabani, Yannick Bangala Litombo, Fiston Kalala Mayele, Jesus Duka Pelimoroko, Tuisila Roseini Kisinda ambao wote ni wakongomani wanakipiga ndani ya klabu ya Yanga. Mawakala wakubwa ndani ya DR Congo akiwemo Faustino Mukandila ambaye anamiliki Juma Shabani na Yannick Bangala Litombo pia ameliambia gazeti la Champion Jumatano kwamba klabu ya Yanga imeingilia mawasiliano kwa ajili ya kukamilisha usajili wa Zemanga Soze ambaye tayari klabu ya Simba ilikuwa ina nia ya kumsajili kiungo huyo ambao Simba walitenga shilingi milioni 200 huku Yanga wakiweka shilingi milioni 300 kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Na nukuu kutoka kwa wakala wa Zemanga Soze Faustino Mukandila ambaye pia alisema kwamba ni kweli mazungumzo yapo kati ya viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wanaomiliki mchezaji, lakini pia na viongozi wa timu kwa ajili ya kumpata star huyo. Lakini pia tayari klabu ya Simba iliwasilisha dau lao la shilingi milioni 200 huku Yanga wakiweka zaidi ya shilingi milioni 300 mpaka 350 kumpata mchezaji huyo, huku dalili zikionyesha kwamba Yanga wana asilimia kubwa ya kuweza kumpata mchezaji huyo kwa kuwa wameweka pesa kubwa, lakini pia kuna Wakongo wengi ambapo mchezaji huyo ameweka wazi kwamba hatapata shida ya kuingia katika kikosi hicho kulingana na kwamba atapata marafiki wengi ambao watampa mazingira, watamzoesha mazingira ya Tanzania kwa haraka zaidi. Na nukuu hayo yote kutoka katika gazeti la Champion Jumatano.